TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV.
Okay, nirudi kwako, niachane kwanza na Kilozo.
Yeah.
Mwigizaji mama. Hivi endapo mume wako anapokaa na cheki movie zako, unacheza mke wa mtu mwingine, na kwenye sanaa hii vile vitu yani vinakuwa vinafanyika kweli, mume wako huwa anasema nini kuhusiana na hizo clip ambazo ukizicheza wewe na mtu mwingine, alafu tena imagine ukiwa kitandani, sehemu si salama kwa upande wako?
Ya, nafikiri ni binadamu, sio malaika.
Ndio.
Anaweza akafikiria labda hapo kuna kitu ambacho kimejificha nyuma ya pazia, lakini nakaa naye chini namuelewesha.
Ndio. Mhm. Okay.
Ya. Kwa hiyo tunapokuwa pale, kwanza mimi nachukua simu yangu naweka on na rekodi kila kinachoendelea pale.
Okay. Okay.
Watu ambao wanatuzunguka wapo. Sa inawezekanaje ufanye kitu kama hicho ambapo watu wamezunguka hivi? Kweli mmekuwa nyama? Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo nampenda sana sababu ni mwelewa.
Haiwezekani. Mhm.
Ukimwelewesha huwa anaelewa.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza alichukuliaga vipi hali?
Najua kwa mara ya kwanza ilivyowahi kutokea hakupendezwa. Ila nilikaa naye chini tu nikamwelekeza, nikamwonyesha, nikamwambia. Basi akawa mwelewa.
Ni sini ipi ambao uliwahi kuipewa alafu ukaona ni ngumu tuweza kuicheza katika filamu zako zote ambazo ushawahi kuzipitia hapo nyuma?
Ya, katika filamu zangu mimi nafikiri sijawahi kupewa sini ambayo imenishinda. Ya, haijawahi tokea. Kama bado zitakuja huko mbeleni, lakini toka nilivyoanza sanaa mpaka leo haijawahi kufika.
Okay.
Yeah.
Nimalize na hili hapa. Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye sanaa yetu sisi na sanaa zingine ambazo zipo nje ya sisi. Zile changamoto ambazo unaona hizi tukifanya hivi tukizitatua tunaweza tukafikia sanaa ya Nigeria ama
Ya, mimi naweza nikasema kwa sanaa ya hapa kwetu inaweza ikafikia. Na naweza nikasema kwamba hapa kwetu wapo waigizaji wazuri sana, wapo waimbaji wazuri sana ambao ni wa gospel, pia ni mziki wa kawaida.
okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanafanya vizuri tu, ambao hata wakisimamishwa na wale wanaofanya kazi huko nje, yani tunawazidi mbali sana, lakini kwa mazingira tunayoishi sisi hayaruhusu kusema kwamba labda mtu anaweza akafanya kitu chochote kile ili kwa kujiendeleza.
Mhm. Kweli eh? Hayaruhusu.
Yeah. Na huo ndo tofauti wa sanaa ya hapa kwetu na sanaa ya huko out.
Okay, kwa nini sasa wanamziki wa bongo wanafuatiliwa sana lakini tofauti na filamu zetu sisi?
Ya, mimi kama mimi ninapotembea unasikia tu unaitwa mama fulani kwa jina la mtoto ambaye umecheza naye kwenye movie.
Wewe. Mhm. Kwenye movie ya.
Sasa hiyo inanionyesha kwamba hapa kwetu nafuatiliwa. Maana nisingekuwa nafuatiliwa hapa kwetu, usingekuwa mtu ambaye mimi nikipita barabarani ananiita mama fulani.
Okay. Okay.
Yeah.
Yaani kuna percent kubwa sana imeongezeka ya ufuatiliaji wa movie zenu.
Yes.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri tu kwa sababu hata mimi niliwahi kukutana na baba tu mtu mzima ambaye ni mtu mzima anaishi, inafikiri huyo baba kwa sasa hivi hayupo, kashaenda nchi ya tatu.
Mhm. Mhm. Okay.
Huyo baba aliwahi kuniambia kwamba mimi nilikuwa sio mfuatiliaji kabisa wa movie za hapa kwetu. Lakini kuna siku nilienda studio kurusha mziki, nikaona movie zenu, au niseme movie yako.
Mhm.
Aliniambia nikaona movie yako.
Mm.
Nikasema kwamba mnirushie kwanza hiyo movie.
Nyene
Nilivyoenda kuiangalia, yani kuanzia siku hiyo napenda tu kufuatilia movie za hapa kwetu kwa sababu niliona kama vile yani kwanza mnacheza vizuri, mnatufundisha, yani mnatukataza, yani mnatuonyesha jinsi mila na desturi zilivyo.
ewa. Okay. Okay.
Kwa hiyo na sisi pia tunazidi kuziweka ili watoto wetu wafate kile mnachotufundisha.
Okay. Okay, swali la mwisho kabisa ni swali la kipekee.
Yeah.
Kwenye maisha yako kwanza utotoni mpaka umefikia hapo, ni kitu gani ambacho kiliwahi kugusa moyo wako na ukasema hiki sitokisahau?
Yeah, niseme tu matukio ni mengi ambayo labda yanaweza kukutokea ukashindwa kusahau.
Okay. Okay, moja sasa.
Yeah, nilipofiwa na babangu.
Mzazi, ilikuwaje?
Yes. Yaani nilisikia moyo unaniuma sana tofauti na ninavyosikiaga watu wengine. Yaani nilikuwa naambiwa tu kwamba Mimi kipindi babangu amefariki nililia sana, nilijitupa, niligaragara, sijui nilifanya nini.
Mhm. Okay.
Nikasema nyie nao sasa mpaka ulie hivyo. Sasa siku ilitokea kwangu, niliona kama dunia nzima imeniangukia mimi.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo siku sintoweza kuisahau. Labda siku nitakayoenda kaburini.
Okay. Kwa mzazi mwanaume alikuwa kipenzi chako sana, ndio maana ilitokea hivyo.
Ya, mimi nikifikiria kwetu nimezaliwa mtoto wa kike pekee.
Oh.
Tupo sita, wa kiume wapo watano. Wa kike peke yangu.
Peke yako.
Sasa babangu alinishika, sijui yani alikuwa ananielewa kitofauti.
Eh bwana.
Unaona? Kwa babangu aliweza sana kunipenda na mimi nikaweza sana kumpenda. Kwa ilivyotokea babangu kufa tena alifariki kabisa ghafla.
Yani mazingira ni
Nimeongea naye asubuhi mida saa 5, kufika mida saa 9 nikaambiwa kwamba ametoweka. Tena sijaambiwa ameumwa kichwa wala mguu au kidole. Kwa alikuwa mzima na uzima wake, nikapigiwa tu simu, mzee ametuacha. Ni kitu ambacho sikukiamini. Nilipokea na cheka. Nikasema mimi babangu si nimeongea naye tu muda si mrefu, sasa babangu amekufaje?
okay.
Ah, mmesahau bana, sio hivyo. Lakini nilivyofika, mpaka nilivyofika nikaona maiti ipo hapo, ndo nikaweza kuamini. Kwa hicho kitu kiliweza kuniumiza sana katika maisha yangu, yani sitoweza kukisahau.
Aise, pole sana kwa hilo. Lakini nikupe nafasi ya mwisho kabisa kwa watazamaji wetu wa YODE TV pia wafuatiliaji wa movie zenu pia na familia ya Mama Kilonzo, kwa neno moja tu kwa pande zote tatu.
Ya, labda watazamaji, mimi nataka tu niwashukuru kwa sababu mnanipenda.
Okay.
Kwanza mnanipa nafasi ya kipekee katika jamii yetu.
Okay. Asante.
Japokuwa mazingira hayaruhusu, lakini najua, mimi najua mnavonishika, najua mnavoniona, najua mnachonitendea. Ni siri yangu mimi na Mungu wangu.
Okay.
Kwa hiyo nawapenda mashabiki wangu wote, nawapenda wanaotufuatilia. Endeleeni kufuatilia kazi zetu kwa sababu inatupa moyo sana.
Okay.
Yani ukipigiwa simu kwamba nafuatilia kazi zako, yani napenda sana unavyofanya kazi zako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa sisi faraja na kutupa uamsho na ule mshtuko wa kuendelea kujisikia kufanya kazi. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki, familia ya Mama Kilonzo nawapenda pia, tuishi kwa amani kama tulivyo mimi na Kilonzo, tunaishi kwa amani kama mama na mtoto, ananiheshimu na mheshimu, ananipenda nampenda.
Okay. Okay.
So isije katokea siku moja mkajisikia vibaya kwa hicho. Kwa hiyo nawapenda tu pia.
Okay. Okay, asante sana watazamaji wa YODE TV, ulikuwa nami Simon the Great One na kwa nagonga story na Mama Kilonzo. Nafikiri mlimsikia alichokisema, eh? Cha kufanya tu ni kusubscribe account yao, alafu unakuja nyumbani hapo unadondosha comment, subscribe, like, kushare na kucomment, hapo utakuwa umeua zaidi. Kisi nasi kijanja, YODE TV, you are the super brand. Ciao.
Bye.